Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Namna hii, na nadhani vile vile katika raundi hii ya kwanza timu ambayo imeingiza mashabiki wengi inaweza kawa ni Simba Sports Club, lakini wameonyesha imani na timu yao na mapenzi na timu yao. Mimi niwaombe tu, mwaka huu tunataka kuweka rekodi ya kuwa timu ambayo inaingiza mashabiki wengi uwanjani. Leo tumeanza, kwa hiyo tukutane vile vile Jumamosi dhidi ya Kagera Sugar, tuwe wengi zaidi. Na wao wenyewe wameona, hata wale ambao hawajakuja uwanjani wamejutia, kwa sababu ndani ya uwanja Benjamin Mkapa kuna burudani kubwa inatolewa. Simba sasa ni hatari kweli kweli. Sakho anafanya balaa, Banda anafanya hatari, Oko anafanya ishu kubwa, yani hatujamaliza.
Shukrani.
Asante.
Hatujamaliza.
Ametoka kutazama gemu ya Simba dhidi ya Geita Gold. Bahati nzuri kwao wamefanikiwa kupata ushindi wa magoli 3-0. Ahmed, umepokeaje ushindi huu kwanza?
Nimefurahi pakubwa na naamini wana Simba vile vile wamefurahi pakubwa kupata ushindi wa magoli 3-0 si jambo dogo. Timu nyingi zimeshinda kwenye round hii ya kwanza, lakini hakuna ambaye ameshinda magoli 3 alafu asiruhusu kufungwa. Simba pekee ndio ambao tumefanikiwa kufanya hivyo. Maana yake ni kwamba kile ambacho tumekifanya mazoezini kimejipa, na niseme tu wana Simba na uongozi kwa jumla tumefurahi na kile ambacho tumekipata hii leo, lakini bado tunasema hatujamaliza.
Hii ni tafsiri gani hasa mwanzo wa ligi, mechi ya kwanza kabisa mnakaa kileleni mkimshusha mpinzani wenu?
Tafsiri yake ni kwamba watu wazifunge zikaze. Tuko serious sana safari hii, hatutaki kucheka na kima. Huu ndo utakuwa mwenendo wa maisha yetu. Tutakuwa tunapiga mpira mkubwa, magoli mengi, hatujamaliza, niseme hivyo, na ni muhimu na nyinyi mkaelewa hivyo. Huu ndo utakuwa mfumo wa maisha yetu. Atakayekuja akijaa kwenye mfumo wetu tunamfumua za kutosha, nampigia mpira mkubwa. Ndio malengo yetu msimu huu, kuwafanya mashabiki wa Simba waishi kwa raha na amani.
Iliwachukua muda mrefu sana Simba kupata goli la kwanza. Vipi kwa namna ambavyo umetazama mchezo wa leo, labda kwa upande wa kocha pia na kikosi kwa ujumla?
Yeah, Geita ni timu nzuri. Geita ni wenzetu ambao tunashiriki nao mashindano ya kimataifa na hawajapata hiyo nafasi kwa bahati mbaya, ni kwa ubora wao ambao walimaliza nao ligi, lakini vile vile usajili ambao wameufanya, kwa hiyo umewafanya kuendelea kuwa timu nzuri. Ilikawa ngumu, kwa hiyo ikatulazimu kutumia maarifa zaidi ya namna gani ya kwenda kufungua loki zao ambazo wamezifunga, na hatimaye tumefanikiwa. Sio kwa sababu ya ubovu wa Simba, ni kwa sababu ya uimara wa mpinzani. Geita amekufa goli 3, sio kwa sababu ni mbovu, ni kwa sababu Simba ilikuwa imara sana hii leo na tumeweza kufanikiwa kupata hayo mabao.
Mashabiki wa soka wengi wana shauku ya kuona Dejan akifanya chochote kitu, lakini bahati mbaya hajafanya vizuri sana.
Wasiwe na wasiwasi mashabiki wa Simba, mzungu atafunga tu. Mzungu anajua boli, mzungu ana balaa, mzungu ana hatari, mzungu atafunga huyo. Kwa hiyo mimi niwaambie tu kwanza nafarijika na support ambayo tunampa. Baada ya kunyanyuliwa tu kwenye kiti, mashabiki wakanyanyuka kufurahi, maana yake ni kwamba wanamuunga mkono. Wakati anaingia sub, mashabiki walifurahi vile vile. Hata alipogusa mpira mashabiki walifurahi. Hii maana yake ni kwamba mashabiki wana imani naye na kuna kitu wanakisubiri kutoka kwake, na tunaamini kwa ubora aliokuwa nao Dejan atafunga tu. It's a matter of time.
Ahmed, wakati wa kumtambulisha mzungu kuna maneno aliyatumia, anajua huyo hodari huyo, mlete mzungu. Maana mlete mzungu, hatujamaliza. Baadhi ya mashabiki wanasema umemtengenezea pressure kubwa.
Ni mchezaji mkubwa, Dejan ana profile kubwa, ana experience kubwa. Kama itafika mahala atakuwa anaogopa pressure kutoka kwa mashabiki, basi kuna ulakin. Mimi naamini hii pressure ambayo imetengenezwa inamfanya yeye apate hamu ya kusukuma zaidi, apate hamu ya kupush na hatimaye kuwadhihirishia umma wa watu ambao wanamwamini ya kwamba yeye ni bora. Ukiangalia mwenendo wa timu yetu hivi sasa, hakuna mchezaji anayeshangiliwa zaidi ya yeye. Hii maana yake ni kwamba watu wanamkopesha ile imani ambayo wako nayo. Ni jukumu lake tu yeye kudhihirisha kwamba mimi ni mtu sahihi ndani ya Simba Sports.
Mashabiki wa Simba baadhi na wa Yanga wanasema Ahmed amewaaminisha sana mashabiki wa Simba kwamba Dejan ni mtu kweli kweli, ni mtu na nusu, yani huyu na goli pengine nafasi moja anaweza akafunga hata magoli 3, wanatania hivi mtandaoni. Kwa maana umewaaminisha. Wanasema what if ikitokea Akawa ni Ikpe mweupe. Utawaambia nini kwa imani kubwa ambayo umewaaminisha?
Huo ndo mpira sasa. Kuna wakati unaweza ukasajili mtu mzuri lakini mwisho siku ndani ya klabu yako akashindwa kudeliver. Kwa hiyo inaweza ikatokea Dejan asiperform ndani ya klabu ya Simba, lakini haiondoi ukweli ya kwamba yeye ni mchezaji mzuri ambaye amesajiliwa ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo akifunga manake ni kwamba anadhihirisha classic yake, asipofunga manake ni kwamba anapitia wakati mgumu ndani ya klabu ya Simba, na hii ni kawaida. John Bocco msimu uliopita alikuwa ni top scorer wa klabu, top scorer wa nchi, alifunga mabao mengi, lakini msimu jana hadi nafika raundi ya 27 sio 20 ngapi, John Bocco hajafunga hata bao moja. Ni masuala ya kawaida kwenye mpira wa miguu. Kwa hiyo mimi niseme tu Dejan mpaka muda huu nazungumza na ninyi ni kwamba ni mchezaji mzuri na tunaamini ataisaidia Simba Sports.
Mashabiki wa Yanga wanataka kufahamu leo hii tukikupa nafasi ya dakika moja umuelezee Dejan Djordjevic, utampamba kama ulivyokuwa unampamba mwanzoni?
Confidence ya kutosha na bara lake mmeliona hapo uwanjani. Ni swala la muda tu. Kila mmoja ataimba leta mzungu kama ambavyo wameshaimba huko awali.
Mashabiki wanatamani kusikia chochote cha kuwapa faraja, kwa sababu baadhi yao wamekuwa na mioyo kama wako tu kuja uwanjani kuendelea kuisupport timu, lakini tumeona uchache wa baadhi ya mashabiki wengine hawajajitokeza.
Faraja haitoki midomoni mwangu mimi, faraja inatoka uwanjani. Kile ambacho mtaniua ndicho ambacho kinaleta faraja. Ni kweli baada ya kufungwa kwenye mechi ya Ngao, mashabiki wengi walikufa moyo, lakini huwezi yani ukatumia muda mwingi kuambia watu njoeni uwanjani, njoeni, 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 hawezi kuelewa. Lakini mechi ikichezwa, na mimi nilikuwa naombea tucheze mechi ya kwanza ambayo itakuja kufuta machungu ya wanasimba, itakuja kujerejesha morali ya wanasimba na kuongeza confidence. Na nikashukuru sana siku ya leo imefika. Niliamini kabisa mpira ambao tungecheza hii leo, matokeo ambayo tungepata hii leo yanakwenda kufuta machungu ya wanasimba na vile vile kuwarejesha confidence na morali. Utaona mechi inayofuata Jumamosi hapa dhidi ya Kagera Sugar watu wataongezeka zaidi, kwa sababu wameipata ile confidence ndani ya timu, wameipata ile faraja kutoka kwenye timu na wala sio mimi.
Ahmed, game iliyopita dhidi ya Yanga ambayo mlipoteza, mara baada ya game hatukukuona kabisa. Lakini pia tulikuja sehemu ambayo mara nyingi unakuwa ukiegesha gari lako, tulimkuta mdogo wako gari yako ikiwa haipo. Mdogo wako ili akujibu chochote, lakini kwa utafiti tuliofanya ni kwamba ulimwacha mdogo wako. Ili kuchanganya kiasi gani? Na ni kweli ulimwacha mdogo wako?
Nilikimbia. Nilikula nyoya.
Pole sana.
Asante.
Vipi maumivu yake, labda ukielezea, kwa sababu mlishawahi kufungwa?